Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma bimakkata wal baitil karimi wa man sa'a biha dhakiran wa fi mawaqifha da'a. Akil athrati waqbal du'ai musri'a man kana awsana kadhalika bid-du'a wa man qad qara fil ilmi baban wa aqrahu wa ba'd. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Inshallah, ni furaha iliyoje wamekutana wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Ni raha iliyoje wamekutana watu wanaotaka kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe upendo pamoja.
Allahumma amin.
Ni safari ya watu walioandaa miaka, mtu kachanga pesa zake miaka mingi, mtu kachanga pesa zake kidogo kidogo ili apate safari hii. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe na inshallah ajalie safari hii iwe ni safari ya kusamehewa madhambi kama ilivyokuwa inshallah. Tuelewe sisi ni wageni. Leo ni wageni wa manasiki, lakini tunapopanda ndege hatui tena wageni wa manasiki, tunakuwa wageni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wajal.
Tunakwenda kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, lakini tukiambatana na taasisi hii ambaye taasisi mlioipenda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuende salama, tufike salama, tufanye ibada salama, na yale yote yaliyokuwa chini ya Qur'ani tuyafate salama, na pia tufaidike na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha pia turejee kwa salama.
Naam. Amin. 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 Amin ya Rabb.
Ni raha iliyoje tumepata watu walotuzidi umri. Tunaye mama zetu, tunaye baba zetu, lakini sisi wadogo tukapewa ili gurudumu tu la kuendesha. Si kwamba sisi ni wajuzi sana kuwashinda,
Jazakumullahu ilma.
sio kwamba sisi tuna kila aina ya kuwashinda, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja anapenda kumpa kitu chake.
Amin ya Rabb.
Aweza kuwa wewe umepewa mali, hujapewa uongozi. Aweza kuwa wewe umepewa uongozi, hujapewa mali.
Amin.
Kila Mwenyezi Mungu anamgawanyia mtu kitengo chake. Na alhamdulillah sisi tutakuwa pamoja katika safari ya kwenda katika mji mtukufu wa Makka.
Amin. Amin. Amin.
Na pia kiufupi sana hapa tunatanguliza tu ili tumsubiri shekhe, na yuko karibu tu hapa. Na mgeni rasmi ni Samaha Sheikh Ali bin Khamis Ngeruko, naye ni naibu mufti wa Tanzania, naye ndio kaimu anayekaimu hivi sasa. Samaha mufti yuko Morocco, kwa yeye ndo anakaimu umufti sasa hivi. Tulitamani sana labda angekuwepo mwenyewe mufti, lakini yeye mwenyewe ameomba na akamtuma Sheikh Ali Khamis Ngeruko ndio anayekuja kutufungulia semina hii. Hawa ni wazee wazoefu waliohiji miaka mingi, basi huwa tunapenda kuwaalika kwa sababu wanaijua ile Maka, wanaijua ile Madina, wanavijua vilivyomo katika Qur'ani na vilivyomo katika mafundisho ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tumeita semina? Ilikuwa yatosha tu watu wapande ndege wasafiri kwenda haji.
Lakini unaenda kufanya nini? Ndo semina. Yaani hii semina ni unaenda kufanya nini huko? Je, ile miji ina adabu gani? Ile miji inataka nini? Kwa sababu kuna mtu alhamdulillah ana manukato yake mazuri, kumbe akishairimia hafai kujipulizia. Sasa wewe umebeba chupa zako 20 za perfume, unataka ukienda Maka ubadilishe, leo upulize hii, kesho hii. Hapana. Kuna mtu ana mavazi mengi, mabegi na mabegi. Hatuwezi kusema kwamba wewe uende kule upewe chakula cha aina moja alafu usisononeke. Hatusemi kitu hicho. Sisi tunachotaka kukisema hapa ni lile swala la kiibada. Umeenda kule Maka ukakutana na muhindi kakutemea mate. Kwa sababu labda ana tabia ya kula pariki kila mara, lakini kakutemea. Sasa na wewe ukusanye mate yako na wewe umrudishie. Hapana, kwenye semina hii inataka kutulizwa. Watu wana mambo mengi, na tutatoa pia visa vingi katika hizi siku za semina. Tutatoa pia visa vingi katika kujua. Alaykum salam. Tutatoa pia visa vingi vya watu, karibu. Visa vingi vya watu waliokwenda katika miji mitukufu, na katika miji hiyo walifanya nini mazuri wakapata nini, na waliacha kipi wakakosa kipi. Hayo ndiyo ambayo tumeanza kuyaona katika semina. Na semina hii itafundisha arkanul hajj, nguzo za hija. Semina hii itafundisha wajibatul hajj, zile wajibu zinazomfanya mtu kuwa yeye anakwenda kuhiji, wajibu wake nini. Semina hii itafundisha sunanul hajj, ni suna zipi zinazomfanya huyu mwenye kuhiji. Semina hii itafundisha shurutul hajj, sharti za mwenye kuhiji. Alafu semina hii pia itafundisha vipi makatazo kwa huyo alohirimia kuhiji, makatazo yapi anayokatazwa nayo, anakatazwa kufanya nini. Kuna vitu vinakatazwa vingi ambavyo wewe ukishavaa ihram na huyu mwanamke atakayehirimia, saa hiyo tukashasema labbaika hajjan wahtaramtu biha liajli llah, au saa hiyo kashahirimia umra, labbaika umratan wahtaramtu biha liajli llah. Akishasema maneno haya amefika katika miqat, mtu huyu itakuwa kitu gani kinampasa yeye aweze kuacha? Huku utafanya hayo utakayofanya, kwenye ndege utaruhusiwa kufanya, lakini pale tunapohirimia unakatazwa nini? Ndio maana ya kuweka semina hii. Na semina hii pia itaeleza wewe ndugu yako nani. Huko unapokwenda utakutana na mtu katoka Senegali, utakutana na mtu katoka Togo, utakutana na mtu katoka Amerika Kusini, utakutana na mtu katoka Baghdadi. Hajui Kiswahili, hajui Kirangi, hajui Kipare, hajui Kichaga, hajui Kiarabu, hajui lugha zote za ulimwengu, anajua Kitogo huko, na umeshapotea. Watu wengine wanaleta Dar es Salaam kule Maka, wanaleta ujuaji kule. Semina hii itatukataza vitu hivyo wa kuleta ujuaji kwamba mimi naijua Kariakoo mtaa wa Kongo na wale watu wote wanaojaa pale Kongo ukaona ni Maka. Hapana, pale panataka subira, panataka kuelewa, panataka pia kutusikiliza sisi. Ndio maana nikatanguliza kusema sisi wadogo, nyie mmetuzidi umri, mmetuzidi kipato, lakini Maka itabidi sasa mtusikilize sisi na udogo wetu, kwa sababu tunapajua alhamdulillah. Lakini pia hapa tunao viongozi ambao tutakao ambatana nao na wengine tukishirikiana nao kuendesha semina. Huku kulia kwangu tunaye Ustadh Ramadhani. Simama.
Assalamu alaikum.
Huyu kule Maka amesoma miaka 12 katika mji wa Maka, amekaa pale miaka 12 katika jamia ya Ummul Qura.